Naam, habari za wakati huu mtazamaji wa Azam TV ambaye unatufuatilia kupitia luninga yako, lakini pia kupitia Azam App ambayo inapatikana ndani ya Play Store na App Store. Na ukitaka habari zaidi endelea kutufuatilia pia katika mitandao yetu ya kijamii. Katika usiku huu utakuwa nami Hashim Ibwe na ni wasaa pekee ambao tunakutana katika dakika 30 za habari za michezo. Tunafahamu kwamba tuko kwenye mchakato mzima wa kampeni za kuelekea AFCON. Habari kuu hii leo ni kwamba timu ya soka ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, imemaliza kambi yake ya siku 10 kule nchini Afrika Kusini na kesho itasafiri kuelekea mjini Maseru tayari kwa mchezo wa Jumapili wa kutafuta tiketi ya kufuzu AFCON 2019 kwenye mchezo dhidi ya wenyeji Lesotho. Stars chini ya kocha wake Emmanuel Amunike katika kipindi chote ilichokaa bondeni kwa mzee Madiba ilikuwa inajifua katika mji wa Bloemfontein. Taifa Stars ipo nafasi ya pili katika kundi L ikiwa na alama 5 nyuma ya vinara Uganda wenye alama 10, wakati Cape Verde wako nafasi ya tatu wakiwa na alama 4 na Lesotho wanaburuza mkia na alama 2. Mchezo na Lesotho utatoa taswira ya Taifa Stars kufuzu kucheza AFCON nchini Cameroon, huku ukitegemea zaidi matokeo ya mechi ya Jumamosi kwenye mchezo wa Uganda na Cape Verde. Kuelekea kwenye mechi hiyo, Augustine Mgendi ambaye yuko bungeni mjini Dodoma amezungumza na mbunge wa Kilolo Venance Mwamoto na haya ni maoni yake juu ya Taifa Stars.
Timu yetu ya taifa kwa hapo ilipofikia. Lakini niseme tu kwamba bado serikali hatujajipanga vizuri kwenye kuitayarisha timu, kwa sababu ukiangalia timu nyingine za mataifa mengine wamezitayarisha vizuri sana zaidi yetu sisi. Kwa hiyo mimi niseme wasiogope kusema kama hali ni mbaya, ili wananchi waanze hamasa hata ya kuweza kuchangia, kwa sababu hili liliwahi kufanyika, nchi zingine zinafanya. Na wasiogope pia kuwatumia wachezaji wa ndani ambao ni wazuri ili tuweze kufanya vizuri. Na niombe watushirikishe wabunge, kwa sababu ile timu ni yetu, si mbaya na sisi tukashirikishwa kwa maana ya kuchangia, lakini pia na wale ambao watakuwa tayari kwenda kule kutoa hamasa itapendeza zaidi, ili tuhakikishe tunawafyekelea mbali.
Naam, kila laheri Taifa Stars. Kwingineko, dirisha dogo la usajili kwa timu za ligi kuu, ligi daraja la kwanza na ligi daraja la pili limefunguliwa leo Novemba 15 hadi Disemba 15 mwaka huu, ambako timu zenye nafasi ya kuongeza wachezaji zinatakiwa kujiimarisha kulingana na mahitaji ya mabenchi ya ufundi. Afisa mtendaji mkuu wa bodi ya ligi Boniface Wambura amezishauri timu zote kufuata mapendekezo ya makocha wao, huku akiweka wazi kanuni na taratibu zinazotakiwa kufuatwa katika kipindi hiki kifupi cha usajili.
Wenye nafasi ya kusajili katika dirisha dogo ni wale ambao hawakujaza nafasi zile 30 za wachezaji. Kwa mujibu wa kanuni ni kwamba wachezaji timu inaweza kusajili kuanzia wachezaji 18 na limit kwa maana ya mwisho ni wachezaji 30. Sasa kama kuna timu imesajili wachezaji 30, maana yake haina nafasi ya kujaza kwenye dirisha dogo. Kikanuni ni kwamba klabu zinaomba usajili TFF. TFF kupitia kamati ya sheria na haki za wachezaji ndiyo inayosajili. Yaani kanuni ilivyo ni kwamba klabu inamuombea mchezaji usajili TFF, na TFF kupitia kamati ya sheria na haki za wachezaji ndiyo inayosajili. Sasa inasajili baada ya kuangalia kwamba vigezo vile vya kanuni vimekamilika, ndio inasajili. Kwa hiyo maana yake ni kwamba mchezaji ili awe amesajiliwa au kuwa eligible kucheza ni pale ambapo kamati ya sheria na haki za wachezaji imeshamclear na imemsajili, na maana yake ishamsajili itampa license, kwa sababu mchezaji atatambuliwa uwanjani kwa kutumia license. Kwa hiyo hao ambao nafikiri wanatangazwa sasa hivi labda ni mikataba ya awali ambao walitangazwa kabla ya dirisha halijafunguliwa, ilikuwa ni masuala ya mikataba ya awali, lakini vitu vingine vinaenda na process, na mpira wa miguu ni mchakato. Ni mara chache sana watu wa kusajili leo na kesho ucheze mechi. Ndio maana kuna uwezekano kwamba wanakuchukua kwa mkataba wa awali, uanze kutrain na timu yao, ujue pattern yao, ujue mifumo yao ya kucheza, ujue culture yao ya football, kusudi unapoingia kwenye mechi unakuwa tayari umeiva kucheza mechi na kuisaidia timu. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba kamati ya sheria na haki za wachezaji ndio inayosajili klabu. Klabu ambacho wanakifanya ni kuwaombea usajili wale wa wachezaji, ambapo kama nilivyosema kamati ya sheria ikishawa clear, maana yake sasa secretariat ya TFF itawapa license ili waweze kucheza.
Na Singida United ni miongoni mwa timu zilizofanya usajili wa kishindo kwenye dirisha kubwa mwezi Juni na Julai mwaka huu, lakini safari hii uongozi wake umekiri kukumbwa na ukata mkubwa ambao umesababisha mvutano na baadhi ya wachezaji wake, mathalan kutowalipa fedha zao za usajili. Mkurugenzi wa timu hiyo Festo Sanga amefanya mahojiano maalum na Mshikemshike Viwanjani hii leo.
Kimsingi kama klabu ukata upo. Ni kitu ambacho siwezi kukikataa mimi kama mkurugenzi kwamba fedha ambazo tulikuwa tunazitegemea za kuendeshea klabu kwa kiwango kikubwa zimepungua. Zimepungua kwa maana ipi? Kumbuka kwanza tuna mdhamini ambaye alikuwa anaitwa Yara. Yara alikuwa ana mkataba mwaka mmoja na Singida United. Kwa hiyo katika mazungumzo yetu sisi na wao hawakuafiki tena kuongeza mkataba mwingine kutokana na mwenendo wa kibiashara ambao walikuwa wamekutana nao hapa nchini. Kwa hiyo walisema kidogo mauzo yao yamepungua, wanatamani wa concentrate zaidi na biashara yao. Sisi tukasema hatuna tatizo, lakini moja kati ya mtu ambaye tulimtangaza sana na yeye alifurahia utangazaji wake, na tunaamini ipo siku tutakuja kuungana naye. Lakini kingine ni kwamba fedha za udhamini za ligi kuu, mtambue kwamba tulikuwa na fedha ambayo tunaitegemea, aina malezi ambayo tulikuwa tumelelewa kama vilabu na wazazi wetu TFF na bodi ya ligi, ni kwamba vilabu vingi vinategemea hela ya udhamini wa ligi kuu ndio viendeshe maisha yao. Kwa kukatika kwa mdhamini mkuu wa ligi kuu pia Singida United ikasababisha ishuke kiuchumi. Kushuka kwa uchumi, kuna wachezaji kweli ambao wameondoka kwa sababu signing fees zao hatujawalipa. Wameondoka kwenye klabu. Kwa sisi tulikuwa tuna namna ya kuendelea kuwazuia. Tunachopambana kama klabu ni kuhakikisha kwamba maslahi yale ya moja kwa moja ya wachezaji wanayapata, mathalan allowance zao. Singida United kwenye kila game ambayo wachezaji wetu wanashinda, wana allowance ya shilingi 100,000 kwa kila mchezaji. Kwa wakishinda kila mchezaji anachukua shilingi 100,000. Wakisafiri kila mchezaji anapewa hela ya safari. Na hata huko anakoishi Singida United inagharamikia. Na pia mishahara Singida United inalipa. Ila issue inakuja kwenye signing fee kwamba kwa kiwango ambacho tuko nacho cha fedha, hata kama kwenye mkataba tumeandikishana na mchezaji kwamba kufikia mwezi wa 12 tutakulipa milioni 30 zako ambazo tumeandikishana, kwa mazingira ya kiuchumi tulionayo hatuwezi kuafiki hilo jambo.
Hata hivyo, kauli mbiu ya kwamba tembo hakonde akafikia usawa wa swala ama paka imeendelea kujidhihirisha, wakati Singida United wakiweka wazi kwamba tayari wamekwisha nasa sahihi za wachezaji nyota watano.
Singida United imalize ligi kwenye nafasi ambayo sisi kama viongozi na kama matamanio ya klabu kuona inafikia at least nafasi ya pili au ya kwanza. Huwezi jua, this is football. Wala wanaoongoza ipo siku wanaweza kaanguka, sisi tukawapita. Lakini pia tuna michuano mingine ambayo inaendelea mbele yetu, kwa hiyo tunatamani kuona kwenye FA Cup, Azam FA Cup tunafanya kile ambacho mwaka jana tumekifanya, kwa sababu tuna deni kwenye Azam kwamba mwaka jana tulifika finali, at least hata mwaka huu tufike finali na tuchukue ubingwa. Kwa hiyo kama Singida United kuna dirisha dogo, tunategemea kutumia nafasi hii kujaza nafasi za wachezaji takriban watano. Licha kwamba tuna wachezaji wengine ambao tumewaomba kwenye vilabu vikubwa kama Simba, tumewaomba wachezaji wawili kwa maana striking. Tunatakiwa tuongeze nafasi ya kufunga kwa sababu uwezo wetu wa kufunga umekuwa ni mdogo. Tunamtegemea Habibu Kyombo peke yake ambaye pia amekuwa na majukumu mengi ya anawaza Mamelodi Sundowns ambapo kwa safari yake pia iko karibuni kabisa kukamilika, lakini pia ana majukumu ya timu ya taifa kama saizi yupo kutumika kwenye under 23. Kwa hiyo sisi tunatamani kumuongezea energy Habibu Kyombo. Kwa hiyo kama Singida United, na hii kwa mashabiki wa mpira watambue kwamba mpira uko hivyo. Young Africa ambayo ilikuwa inapitisha bakuli leo ni unbeaten kwenye ligi. Kwa mpira hauna formula ya kwamba kwa sababu na fedha nyingi sana basi unaweza kupata matokeo kila siku. Mwenye fedha nyingi amefungwa pale Mwanza na Mbao, lakini ambaye hana fedha ana unbeaten hadi saizi kwenye ligi. Kwa hiyo mpira hauko na formula moja. Tunaweza pia tukawa na hela lakini tusiwe na matokeo haya ambayo watu wanayatamani.
Wakati dirisha dogo la usajili kwa timu za ligi kuu, ligi daraja la kwanza na ligi daraja la pili likifunguliwa rasmi, timu ya JKT Tanzania imejipanga na kujidhatiti zaidi katika kuimarisha kikosi chao na kufukia mashimo yale ambayo wamekutana nayo katika raundi 14 za awali za TPL msimu huu.
Utaratibu tuliojiwekea, mwalimu ana nafasi ya yeye kama mwalimu kuona mapungufu yake yako wapi, wapi anahitaji kurekebisha, na ameshaleta kwetu sisi kama uongozi. Kazi yetu ni kufacilitate yale ambayo mwalimu anataka, na kimsingi tayari tushaanza kufanya kazi. Kuna baadhi ya vijana tushaanza mazungumzo nao. Itakapokuwa tayari rasmi tumepata majibu sahihi tutawafahamisha, lakini vijana mahiri ambao najua watatusaidia.
Katika hatua nyingine, Nyumba amezungumzia pia ligi kukosa mdhamini mkuu, jambo ambalo linaonekana kuathiri vilabu asilimia kubwa ambavyo vinashiriki ligi kuu.
Kwetu sio mbaya sana, lakini hali kiukweli sio nzuri. Tunajitahidi kushika hapa na pale ili mambo yasikwame yaende. Hii TFF wanatakiwa wafanye juhudi za makusudi. Sasa wao wasiwe peke yao, yani wasijishike wao. Ili swala linatakiwa ushirikiano. Wakishirikiana na serikali, naamini waziri wetu wa michezo mheshimiwa yuko vizuri sana. Unaweza kupata ufumbuzi haraka zaidi ambavyo wao labda wanafikiria. Kama wamelishikilia wao kama wao wako wrong.
Na mabingwa wa Tanzania Simba kesho majira ya saa 12 jioni kwenye uwanja wa Taifa Dar es Salaam watacheza mchezo wa kirafiki wa kimataifa dhidi ya mabingwa wa Malawi Nyasa Big Bullets, na mtanange huo utaonyeshwa live kupitia chaneli ya Azam Sports 2. Mchezo huo ni maandalizi ya Simba kuelekea mechi zijazo za ligi kuu soka Tanzania bara na zile za raundi ya awali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo Novemba 27 itachuana na Mbabane Swallows FC kutoka nchini Eswatini, zamani Swaziland. Ingawa wachezaji wengi wa kikosi cha kwanza cha Simba wako kwenye timu zao za taifa ambazo ni Tanzania, Rwanda, Uganda na Zambia, kocha mkuu wa kikosi hicho Patrick Aussems amethibitisha kwa uongozi huo kuwa klabu na wanasimba wana kikosi kipana, hivyo wanasimba wategemee muziki mwingine mnene wa wekundu wa Msimbazi. Wakati huo huo, wapinzani wa Simba katika mchezo wa Ijumaa hii Nyasa Big Bullets hii leo wamecheza mechi ya kirafiki na JKU ya Zanzibar uwanja wa Amani mjini Zanzibar na kutoshana nguvu ya suluhu. JKU inajiandaa na mechi ya ligi ya mabingwa Afrika itakayopigwa Novemba 27 mwaka huu nchini Sudan dhidi ya wenyeji wao Al Hilal Omdurman. Wakati siku hiyo hiyo Nyasa Big Bullets watakuwa wageni wa Gor Mahia kwenye mchezo wa mkondo wa kwanza wa raundi ya awali ya michuano hiyo. Nyasa Big Bullets kesho itajipima ubavu na wekundu wa Msimbazi Simba, na hii itakuwa ni mechi muhimu kwao kupata balance na muunganiko wa kikosi chao kabla ya kuchuana na Kogalo, moja ya miamba ya kandanda Afrika Mashariki na Kati. Hao ni kutoka Kenya. Taarifa hiyo ya wageni wa Simba ambao wamekipiga na JKU hii leo Big Bullets inatupeleka katika wasaa mfupi wa mshike mshike viwanjani. Tarejea hapa mara baada ya muda. Naam, tumerejea tena katika mshike mshike viwanjani na bado uko nami Hashim Ibwe. Hivi sasa tutupe macho yetu katika riadha ambako serikali ya Japan kupitia shirika lake la JICA imetoa mkufunzi wa kike Ayana Sato kusaidia Tanzania katika mchezo wa riadha kwa muda wa miaka miwili. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, afisa habari wa chama cha riadha Tanzania RT Tulo Chambo amesema kwa msaada huo wana uhakika wa kufanya vizuri katika mashindano ya Olympic 2020 ambayo yatafanyika Japan.
Katika hiyo miaka miwili atakuwa na program mbalimbali za kufundisha sehemu mbalimbali katika clubs, katika shule mbalimbali, na vile vile atafika mpaka katika chuo chetu kile cha Malya cha michezo Malya kule. Kwa hiyo tuna furaha leo hii kumtambulisha kwenu na kumtambulisha mbele ya familia ya michezo Miss Ayane Sato anafanya as a volunteer. Kwa hiyo anaanza rasmi, tutakuwa naye kwa hiyo miaka miwili. Kwa hiyo tunaomba katika hizo program mbalimbali ambazo tutakuwa tunazifanya mzidi kutupa ushirikiano, na tunaomba wadau wa riadha nchi nzima waweze kutupa ushirikiano ili kuweza kufanikisha lengo la ujio.
Na katibu mkuu msaidizi wa RT Ombeni Zavara akaelezea sababu za msingi za Japani kumleta Bi Ayana.
Na huyu dada amefika hapa kwa lengo kwamba kufundisha, sio lazima tufikie viwango kwenye marathon tu. Huyu anataka kuhakikisha hata wa mbio fupi, kwa maana hizo 100, 200 mpaka mbio za kati 1500 au 800, Watanzania wanapata nafasi, yani wanafikia viwango, ili mradi timu ya Tanzania mwaka 2020 kuelekea Olimpiki iwe kubwa ya washindani waliofikia viwango.
Tukiwa bado kwenye riadha, wanariadha 7 kutoka mkoa wa Manyara wanatarajia kuondoka mkoani humo kuelekea Dar es Salaam kwa ajili ya mashindano ya riadha ya taifa yanayofanyika katika uwanja wa Taifa kuanzia Novemba 16 na 17, kama anavyoripoti zaidi Helen Kawiche.
Azam Sports imezungumza na afisa michezo mkoa wa Manyara Charles Maguzu juu ya maandalizi ya kuipeleka timu ya riadha mkoa wa Manyara jijini Dar es Salaam.
Tunategemea kwamba timu yetu itaondoka hapa mkoa wa Manyara siku ya tarehe 15 mwezi wa 11 mwaka 2018 ili tarehe 16 waweze kushiriki mashindano kwa siku mbili, yani mpaka tarehe 17 mwezi huu. Tarehe 18 watarejea hapa katika mkoa wetu, na tunaamini kabisa kwamba watakwenda kufanya vizuri kwa sababu kama unavyofahamu Manyara ndio kisiwa cha riadha katika nchi yetu ya Tanzania. Nakumbuka mwaka juzi mkoa wa Manyara ulikuwa ni mkoa wa pili kitaifa nyuma ya Zanzibar, baada ya kupata medali 16. Sasa tunategemea mwaka huu kama sio namba 2 basi tushike namba 1 kwa sababu tumejipanga zaidi kwa kuwa wa kwanza kitaifa.
Lakini akaingia kwenye mambo kama hayo ya michezo, ana kipawa, akakimbia. Anapokimbia kwa mfano kama Noela juzi umemwona, yuko darasa la 7 yule, sio form 4, lakini amekuwa nyota hapa. Ameenda Haydom, amekimbia kilomita 10, amekuwa wa pili. Ameonyesha kiwango chake. Kwa hiyo baadaye hata jeshi wanataka kumchukua, anaweza kachukuliwa kaingizwa jeshini. Na wako ambao wameenda jeshini kwa hali kama. Kwa hiyo ni ajira kwanza kwao.
Jumla wanariadha 7 kutoka katika wilaya za Mbulu, Babati na Hanang watashiriki mashindano hayo ya riadha taifa. Sports Lady Helen Kawichi, Azam Sports, Manyara.
Na timu ya mpira wa pete mkoani Rukwa inayojiandaa na mashindano ya Taifa Cup ipo katika hatihati ya kushindwa kushiriki mashindano hayo baada ya ukata wa fedha unaoikabili timu hiyo. Sami Kisika yeye ndo anakuja na maelezo zaidi.
Licha ya ari kubwa ya wachezaji kutaka kushiriki mashindano haya ya Taifa Cup na maandalizi yao ya mapema kuanzia mwezi Septemba, lakini hawana uhakika kulisogelea jiji la Mbeya kutokana na kukwama kwa bajeti toshelezi ya kushiriki mashindano hayo.
Tuna asilimia 50, 50 nyingine hatuna uhakika kama tunaweza tukamudu mashindano mpaka mwisho, kwa sababu hali yetu wenyewe ndio tia maji, tunajaribu kugusa mifuko yetu binafsi, hatuna mtu anayetusupport.
Kapteni wa timu hiyo Ndinagwe Sungura amesema kuwa timu hiyo inakabiliwa na changamoto nyingi, hivyo inahitaji wadau kuwaunga mkono.
Niwaombe Wanarukwa, niombe msaada wao sana sana wa hali na mali kwa ajili ya kuiwezesha timu kukaa kambini na kwenda kushiriki mashindano hayo ya Taifa Cup.
Baadhi ya wachezaji wa timu hiyo wameahidi kurejea na ushindi iwapo tu watapata fursa ya kushiriki mashindano hayo.
Nawaahidi Wanarukwa kwamba tuna uhakika wa kushinda, tutawaletea kombe. Tunaenda vizuri, Wanarukwa tunaahidi ushindi.
Adam Evaristi ni afisa michezo wa manispaa ya Sumbawanga na huu ukawa ni wito wake kwa wadau wa michezo.
Nikipongeze chama cha netball mkoa wa Rukwa kwa kuendelea kuonesha jitihada za kuinua mchezo huu. Kwa hiyo niwaombe wadau tofauti waweze kuichangia timu hii iende. Na bahati nzuri sana ni kwamba mashindano haya yanafanyika jirani sana Mbeya. Ni sehemu ambayo inafikika. Kwa hiyo tunahitaji michango tu kiasi kuhakikisha hii timu inaenda. Na sisi kama ofisi tutajitahidi kuona tunafanya nini kuiwezesha hii timu iweze kwenda.
Mafanikio ya timu hii ya mpira wa pete ya mkoa wa Rukwa yanategemea sana hisani ya wadau wa michezo mkoani humu ambao wanaweza kuisaidia kupunguza changamoto walizonazo na kuiwezesha kushiriki mashindano hayo ya Taifa Cup huko jijini Mbeya. Sami Kisika, Azam Sports, Rukwa.
Inatufikisha tamati ya makala hii ya Mshike Mshike Viwanjani katika usiku wa leo. Nikushukuru sana kwa kuwa nasi, lakini bado nikikusisitizia kwamba unaweza kuendelea kufuatilia vipindi vyetu kupitia Azam App ambayo inapatikana kwenye App Store pamoja na Play Store kwa ubora ule ule ambao unashuhudia kwenye luninga yako. Mimi naitwa Hashim Ibwe, asante sana kwa kuwa nasi, nikutakie usiku mwema, kwa heri.